Mungu Tanzania
Oktoba 15 mwaka 2024 wakitokea katika eneo hili la Marangu Gate mita 1879 kwa uratibu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ walianza safari yao ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro Uhuru Peak. Hapo wakiwa wameambatana au wameubeba Mwenge wa Uhuru. Na kama hiyo haitoshi, imedokezwa kwamba haya yalikuwa ni maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba Mwenge wa Uhuru kwa safari hii lazima urudi nyumbani, kwa maana ya kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro Uhuru Peak.
Mimi kama CDF nilipokea jukumu hilo kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na mara baada ya kupokea jukumu hilo la kuipeleka bendera ya Mwenge na Mwenge wa Uhuru, nilikabidhi kwa timu ili iweze kutekeleza jukumu hilo. Tunatambua kuwa jukumu hili haliwezi kutekelezwa na jeshi zima. Kwa hiyo kuna timu ambayo tuliipa jukumu hilo. Kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limetekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa weledi, uaminifu na uangalifu mkubwa.
Kwa umahiri mkubwa, Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanafanikiwa kuyatekeleza maelekezo haya kwa kiwango kikubwa, na hapa wanaufikisha mwenge huu ukiwa salama salmini katika kilele cha mlima Kilimanjaro Uhuru Peak.
Nitoe pongezi za dhati kwa kikosi kilichoupandisha mwenge kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro pamoja na bendera kikiongozwa na Luteni Kanali Harid Hamis Harid. Mmeonyesha ukakamavu, uzalendo na umahiri katika kupandisha mwenge huu. Hongereni sana sana sana.
Kampuni ya Arteza ndio iliyopewa jukumu adhimu, akramu na muhimu ya kuhakikisha kikosi hiki maalum kinakwenda salama, kinafika salama na kinarejea salama katika miguu ya mlima Kilimanjaro.
Ni jambo la furaha kwetu, lakini pia tunapenda kuendelea kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini, kwa kutupa zoezi hili adimu kabisa sisi kulitekeleza, na tunaahidi kuendelea kufanya makubwa zaidi ya haya, na tunamshukuru Mungu pia tumeshinda katika tuzo za World Travel Award zilizofanyika Mombasa juzi, ambako serikali ilishinda tuzo 4 na sisi kama sekta binafsi ya kuendesha utalii tumeshinda pia tuzo zetu 2, kwa maana ya mwendesha utalii bora na management bora nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri na tunaendelea kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.